Yeah. Oi, oi, oi. Okay.
Nakupenda ni wewe.
Bwana, hapa ni The Jolly Voice mitamboni kama kawaida. Tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa hii hapa kitu bomba nitanipende tena katika episode ya 22. Bwana, sina lingine la kusema zaidi ya kuwaomba samani kwa kuwa niliwaahidi ya kwamba picha hii tunaimaliza tarehe 5 mwezi wa 7, lakini mpaka sasa hivi tupo nayo. Yaani ni kitu cha mwezi sasa hivi imekata na bado tupo na picha hii. Nadhani hadi zangu sasa hivi watu watakuwa wanaziona kama mtu ambaye uoga atimizi hadi sasa hivi ndo nitakuwa naitwa sasa hivi. Lakini hata hivyo tuachane nayo. Bwana, hapa ni 22 episode. Tuimalize sasa mashine safi. Anaita nipende tena na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Namba zangu ni zile zile unanipata kupitia WhatsApp kama kawaida. Kwa jumlisha 115588981 unanipata huko. Bwana, hapa 22 tukaianza mashine safi kabisa. Wanaita Love Me Again. Nipende tena.
这样好了，我
Haya, bwana, tuanzie hapa.
好
Ambia kushindana, ambia ndio.
了，
Ambia vipi? Unaonaje kama utashindana? Alafu atakayeshinda itabidi afanye yani itabidi afanye kitu ambacho mwenzie anataka.
爸爸，
Ambia unaonaje?
那就这么定了。
Haya basi tumekubaliana tayari.
你看啊，那
Ambia ipo hivi. Angalia kuna daraja lile pale.
我们从
Ambia tutakimbia, atakayefika pale wa kwanza itakuwa ameshinda.
我一定
Ambia basi usijali mama, nitahakikisha kabisa kwamba nashinda raundi hii. Oh, basi sawa.
开始。
Ambia tunaanza. Sasa ikabidi wakimbie. Atakayeshinda itabidi afanye kitu ambacho mwenzie anataka. Mama anataka dogo akaishi na babake, lakini dogo anataka kuishi na mama. Kwa maana ikabidi washindane sasa. Bwana mama alikuwa anamchezea dogo, sasa akakimbia. Dogo akaona huyu mama vipi? Ona kama ananishinda huyu. Sasa dogo akaona hapa nitakuja kushindwa, akaona we mama ananijali bwana. Sasa dogo akajifanya kama kaumia. Ambia mama eti mguu wangu unatoka damu mama. Na unisaidie eti damu inavuja mama. Sasa anambia nini? Xiaolong. Aya mama, damu eti. Kamsukuma huko. Sasa dogo anakimbia. Xiaolong. Akamshinda mama akili. Mwisho wa siku dogo alishinda.
我赢了！我赢了！
Anambia nimeshinda, nimeshinda mama.
我赢了！
Nimeshinda mama.
太好了，妈妈，我可以。
Anambia vizuri mama, mwisho wa siku naenda kuishi na wewe, si ndio?
妈妈，其实
Anambia mama, lakini hata hivyo pia ni kwamba nataka pia kuishi na baba.
想跟爸。
Lakini ni kwamba ambia mama, vipi kama tukamuita baba afu akaishi na sisi eh?
妈妈，要不然爸爸
Mama alimkumbatia dogo Yuli. Binti hana la kufanya zaidi ya kumficha mwanae. Na hawezi akamueleza ya kwamba haiwezekani kitu hicho au kitu anachokitaka haiwezekani, hawezi akafanya hivyo. Inabidi mwisho wa siku amdanganye tu dogo kama hivyo. Sasa turudi upande wa pili huko. Bwana Yue yuko hapa.
不信，
Asante Zu alikuwa hapa.
出去这么久了，
Ambia vipi, mbona muda umekwenda sasa hivi na Yuli bado hajaja? Binti ndo muda huo alikuwa anarudi nyumbani. Sasa alikuja na dogo mpaka hapa. Sikumbuka pia binti nyumbani kwao kule hajarudi. Nakumbuka mama alimdanganya kaka
先生已经
kwamba binti katoka na jamaako kwa ajili ya swala zima la ndoa.
这脸怎么了？
Jamaa kule ana furaha hatari. Ambia vipi imetokea usoni mwako, mbona pachafu? Eti mbona umechafuka sana? Ambia nimemshinda mama leo. Kuna mchezo tumecheza nimemshinda mama, nimekuwa wa kwanza.
啊
Ambia vipi, twende ndani kakuoshe basi uso wako.
啊！
Ikabidi amtoe dogo pale, awaache watu wazima wazungumze.
是不是又发生什么事了？
Anaambia vipi, kuna kitu kimetokea?
劝小龙回家。
Anaambia ni kwamba tu nataka kumshawishi Xiaolong arudi.
现在李家只有小龙可。
Ni kwamba kitu ambacho babake na Shinli alifanya ilikuwa ni kuilinda familia yake. Anaambia Yuli, huwezi ukasahau kabisa mambo yote ambayo wamekufanyia familia hii.
那李家父子是怎么对你？
Ambia hivi unasahau kabisa mambo ambayo aliongea babake na Shinli, eh?
时，
Ambia ni kwamba tu babake na Shinli alifanya vile kuilinda familia yake heti, na kufanya vile ya kwamba kunikomoa mimi au kufanya kitu chingine kile kibaya.
林的父亲
好，石林呢？
Anaambia basi sawa. Vipi kuhusu Shinli?
没有
Yeye kakuacha. Ambia zaidi ya kukusaliti na kukueleza uongo, hamna kitu kingine kile ambacho ashawahi kukukabidhi.
离开我，
Ambia ni kwamba kipindi kile alibidi aondoke. Yaani ilimpaswa aondoke, ilimpaswa aende.
我了，而
Ambia tayari Shinli kaongea na wewe, si ndio? Kafafanua na tayari umemsamehe.
帮助我
Ambia lakini huwezi ukasahau ya kwamba baada ya yani,
年了，难道你还学不会如何去保护自己？
ambia Shinli uongo na usaliti ndo vitu pekee ambavyo anavyokukabidhi. Ikabidi amvute binti.
傻了，他，我说什么你听见没有啊？
Ambia nisikilize kwa makini. Ambia mimi siwezi nikakudanganya chochote kile, na nakuahidi ya kwamba upendo bado mimi niko nao na yani da jamaa anaongea kwa maneno kwa herufi kubwa sana.
是我唯一爱着的人。
Binti anaambia mimi nashindwa tu heti.
我一直不愿意承
Binti anaambia nikikaa nikifikiria ya kwamba mtu pekee ambaye nampenda ndo mtu pekee ambaye lazima nikae naye mbali, yani ndo mtu pekee ambaye inabidi nijitenge naye na nikae mbali na mtu huyo. Ambia nashindwa kujicontrol na pia nashindwa kuzuia moyo wangu na pia naushindwa kuzuia mwili wangu.
认，不是吗？
Ni kwamba nampenda sana Shinli na kitu hicho peke yangu siwezi nikapinga, maana nimekuwa nikikataa kwa muda mrefu sana.
是，
Lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinanikuta mwisho wa siku ni huzuni peke yangu, yani ni huzuni ndiyo kitu pekee kinachonikuta. Sasa maneno kama haya kutoka kwa mtu ambaye unayempenda na umekuwa ukimfuatilia kwa miaka zaidi ya 9 inauma sana. Binti alimwambia Shinli, aliita Yue, ambia
自己，
majina nichanganya.
如果
Yote haya majina ni Lili.
我选择不退缩，和李世林公平竞争，也许你就不会吃这么多的苦。
这是我自己做的选择，跟你没关系。
不，
Anaambia hapana, kwa ajili yake huwezi ukafanya hivyo.
既然上天又给了我
Ambia ni kwamba mi niko tayari kufanya chochote kile Yuli.
红颜的，
Jaribu kulipa nafasi heti. Ambia kumbuka miaka yote hii nimekuwa nikikusubiri wewe.
次我一定要和李世林竞争到底。
Ambia huwezi ukajitesa kisa tu mwanaume unayempenda kwamba hakutaki au hakuna kitu chingine anachoweza kufanya, eti ukajitesa peke yako. Jamaa alimwambia fikiria kuhusu hilo, na baada ya pale aliondoka. Sasa Yuwei alikuja moja kwa moja katika sehemu ambayo jamaa wako anafanya kazi. Shinli
你到底还要玩弄别人的感情？
ambia una plani kucheza na mioyo ya watu na hisia za watu mpaka lini?
不能好照顾。
Ambia una maana gani? Kwani wewe hujui? Eh? Ambia nisikilize vizuri Shinli.
你是为了玉莲，
Ambia kwani wewe uko hapa kwenye? Ambia ndiyo bila shaka.
从现在开始，
Ambia kama hutopanga, yani kama upangi kumuoa binti Yuli na kama upangi kufanya chochote kile, inabidi kabisa usiendelee kumsumbua binti.
我绝对…… 你给我把话说清楚。到底
Ambia mnieleze vizuri, una maana gani kwa hili?
我说的还不够清楚吗？
Ambia kwani hujanielewa vizuri, eh?
那我就再说一次，
Ambia basi sawa, ngoja nikueleze.
不管用什么方
Ambia jalishi ni kitu gani unafanya, wala jalishi ni kitu gani utafanya. Kuanzia sasa na baadaye, ni lazima mimi nimuoe binti Yuli. Na ukifanya chochote kile kitu cha upumbavu, ambia basi usinilaumu kwa chochote kile nitakachokifanya. Jamaa alimwahidi ya kwamba ukijaribu kumsogelea binti na kumtesa au kumfanyia kitu chochote kile cha ujinga ambacho kitasababisha binti kuumia, basi hatosahau kile atakachomfanyia. Ni kitu gani hicho na atamfanyia kitu gani? Mimi sijui.
水，去洗澡吧。
Haya, basi turudi huku.
小芳，你也知道，肯定不愿意看
Ambia Kianfan, unajua baba hawezi kabisa kataka kumuona Xiaolong akiishi nje au mbali na sisi. Ambia niko hapa leo, nataka nikuombe unisaidie kumshawishi baba ili awaruhusu Xiaolong pamoja, ambia kuwaruhusu waje hapa, si ndio?
两个。
是吗？
Eh?
我没意见。爸那儿，你自己去说。
Anaambia mi siwezi anaambia Qianfan.
你说的话，
Anaambia mimi najua ya kwamba wewe ni mwanamke mzuri, wewe ni binti mzuri.
麻烦你。
Anaambia jaribu kunisaidia eti.
件事，
Ambia wewe unataka mimi niwaonee huruma wao. Unataka mimi niwajali wao. Lakini vipi kuhusu mimi? Ambia Qianfan.
我说他一定。
Ambia muangalia hali wanayopitia kwa sasa, eh? Ambia nahofia kabisa kwamba hakuna mtu ambaye atachukua uangalifu mzuri dhidi yao eti.
我想，
Jaribu kuongea na baba tu eti.
你为他们
Ambia baba hata kama atakuwa mkali kiasi gani, lakini wewe ukiongea naye itakuwa ni vizuri zaidi kuliko mimi nikiongea na baba.
你要我为他们着想，
Ambia we unataka mimi niwaonee huruma wao na pia niwapende, lakini vipi kuhusu mimi?
那
Eh? Vipi kuhusu hisia zangu? Ushawahi kufikiria kuhusu kitu hicho?
小芳，
Qianfan.
你心里
Binti anaambia mwisho wa siku watu wanaojaliwa sio mimi mkeo wa ndoa.
离开，
Mi nani atajali, nani atanijali, au nani mwisho wa siku yani atajali kuhusu hisia zangu au atajali kuhusu mimi? Jamaa akamshika binti, akamkumbatia binti, anaambia Qianfan.
我没有想过要伤害你，
Ambia mimi sijawahi au sijawahi kupenda kukuumiza wewe. Sijawahi kutaka kucheza na hisia zako wewe. Sasa binti kama kula kaanza kulegea hivi, lakini binti akajitoa, anaambia hapana. Hapana, hii haiwezekani. Mimi sitaki tena. Ambia mimi sitaki kudanganywa tena na wewe.
我在
Ambia mimi sikudanganyi.
块儿长大，
Qianfan, kwani wewe unijui mimi, eh?
好吗？
Tumeishi pamoja, tumekuwa pamoja. Kwani wewe unijui mimi? Kweli mimi naweza kweli nikakudanganya?
小芳，
Ambia Qianfan.
我是实在没有办法了，我才来。
Ambia mimi kweli sina idea hiyo na wala sijawahi kufikiria kuhusu kukuumiza wewe. Da. Bwana, katika ndoa ukiolewa na mwanaume ambaye hakupendi, yani ndoa hiyo utaijutia sana.
玉莲，
Yani ukiolewa na mtu ambaye hakupendi, yani mmefunga ndoa tu, lakini ngambo moja au upande mmoja mapenzi hayapo, basi jua kabisa kwamba kuteseka ni milele.
你们先聊。啊，
Aidha muachane. Sasa binti alimfuata Yuli maeneo haya huku.
你放心，我会尽。
Ambia usijali, nitahakikisha kabisa kwamba Xiaolong anarudi nyumbani akiwa salama.
我不是为了这件事来，
Binti anaambia mimi sijakuja hapa kwa sababu ya jambo hilo.
那是
Basi ni kitu gani kilichokuleta?
是林丹今天跟我说，
Ambia Shinli kuna kitu alinieleza na akataka ya kwamba wewe pamoja na Xiaolong mrudi wote nyumbani.
一起回。
Binti anaambia mimi nimekuja hapa kukuuliza kuhusu mawazo yako.
如果你也愿意，
Kama anaambia kama wewe utakuwa tayari, mimi nitaongea na baba au mama ili watoe ruksa zao ili urudi nyumbani.
我去跟把孩子交给你们的时候，你曾经说过，同一
Anaambia Qianfan, kama unakumbuka mlivyokuja na baba kuniomba kuhusu Xiaolong, unakumbuka kwamba uliwahi kuniambia kwamba upo razi kuniruhusu mimi niingie nyumbani kwenu?
进李家大
Ambia kwa nini sikukubali kipindi kile na nisubiri wakati huu? Eh?
小芳同样是女人，
Qianfan. Ambia wewe ni mwanamke mzuri eti.
这个世界上
Na pia wewe ni binti mwenye roho mzuri sana. Ambia mimi sikuwa tayari toka kipindi kile. Kwa nini nisubiri yani kwa nini nisubiri mpaka wakati huu?
真的很天真的认为，只要是林他爱我，
Ambia ni kwamba tu Shinli mimi anipendi eti, anakupenda wewe.
我这条命
Ambia haikuwa siku zote hizi nilikuwa nikiishi.
明白。
Ambia nilikuwa nikiishi gizani, lakini jana ndio nimegundua kila kitu ya kwamba yeye anakujali wewe, anakupenda sana wewe, na mimi sipo katika moyo wake.
不是的，
Anaambia so hivyo eti itakuwa umemuelewa vibaya Shinli.
没有
Ambia hamna, mimi sijamuelewa, yani mimi nimemuelewa vizuri tu. Ambia hamna kitu chochote kile ambacho mimi sikuelewa.
没有依靠，
Ambia yani usiku na mchana akirudi nyumbani anakufikiria wewe, au idha ni kukuzungumzia wewe.
问我的感受，
Ambia mimi hajawahi kufikiria kuhusu hisia zangu wala kitu chengine chochote kile kuhusu mimi.
他从来想过我。
Ambia mimi nashindwa heti, nashindwa.
他怎么会没有想到过你呢？
Ambia anawezaje kufanya kitu kama hicho? Mimi ninavyomjua Shinli sio mtu aina hiyo heti.
肯带他回家，
Ambia hivi unakumbuka siku ya kwanza Shinli alipokuja kumuona Xiaolong? Anaambia hapana. Ambia Shinli kipindi kile hakutaka kuondoka na Xiaolong kwa sababu aliona ama alijua ya kwamba atakuumiza wewe.
不能再伤害你。他真的这么说？
Anaambia kweli alisema hivyo? Anaambia ndiyo. Alishindwa kumchukua Xiaolong kipindi kile kwa sababu aliogopa ya kwamba ataziumiza hisia zako, yani atakuumiza wewe.
你的位置应该
Ikabidi amwache Xiaolong upande wangu. Da. Binti ilibidi amdanganye tu maskini ya Mungu kumpa moyo.
他的亲生骨
Maana binti hata hivyo pia ndo hivyo tena aweze akapata mtoto.
居然
Na familia yake magumu yanayoendelea. So ya nchi. Da, sema ubinti ana roho ngumu sana.
好，我绝对不能伤。
Binti anasema Kianfeng ni binti mzuri, binti mwenye roho nzuri. Siwezi nikamuumiza tena.
其实回礼
Anaambia ni kwamba kuna sababu nyingine ambayo niko nayo ambayo inasababisha mimi nisirudi nyumbani au nisiende katika Lee family.
对象
Ambia ni kwamba kuna mtu ambaye mimi nampenda na huyo ni Yue.
是于伟。那
Basi kwa nini hukumweleza Shinli kuhusu swala hili?
告诉知道你
Mbona Shinli ambia ni kwamba tu swala la Xiaolong kupotea ndo lilitokea na nikashindwa kuleta swala hili la mpenzi wangu au la mtu ambaye nampenda.
事情没
Da, bwana basi hiyo ilikuwa ni episodi ya 22. Tutane moja kwa moja katika episodi ya 23 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
Nakupenda ni wewe,
Kumbuka namba zangu ni zile zile unanipata kupitia WhatsApp kujumlisha 18155889811.
kusumbue bibi
Unanipata huko.
Abedwe ozomono tomana wane abedwe ainde obozogo
Bwana basi tukutane katika episode ya 23 na The Jolly Voice mitamboni kama kawaida.
endi wivu
Mashine safi wanaita nipende tena.
najilamba